Iko Nini.
Iko Nini.
So kaa kulikuwa na debate fulani imekuwa big hapa Kenya, imekuwa ni debate juu ya vetting of IDs, si ndio? Na the reason ni Ruto alibaki ameishia masai za Northeastern, alafu akabaki amewaambia that hakutakuwa na vetting. Alafu I don't know, kuna time news happenigi mpaka unafikiria, is this news planned?
Mm.
So hii news the first time niliona ilikuwa ni DCI. Unajua DCI Kenya ndio walipost.
Mm.
So DCI Kenya walienda wamepost that wamearrest raya mbili, na hizi raya mbili zilikuwa arrested cause zilikuwa hapa Kenya zikiwa na inaitangwa ni terrorism plans, si ndio?
Mm. Mm.
So DCI walikuwa wameandika "Suspected terrorists arrested in Mandera." Then ikaendelea, "Anti-terrorism police in Mandera East have arrested two Al-Shabaab operatives who planned the abduction of a team of foreign nationals working at a sewer line construction site within Mandera Township." Sikia hii.
Mhm.
"Acting on intelligence, the ever-agile sleuths swiftly arrested the prime suspect, Isaac Abdi Mohammed, alias Karan Abdi Hassan, sikia, 29, who had recently sneaked his way into the country from El Ade in Somalia and forged a number of documents to identify as a Kenyan."
Mm.
So jo, cheki jo, hiyo raya ya kawaida jo ina identify as a Kenyan nigga.
Mm. Mm.
Hii raya ni transcountry, you guy.
Mm.
Eh? Ama ni transnational.
Ni trans
Ina identify as a Kenyan.
county Bulahawa.
Yeah.
Oh, okay.
So kuna hii raya isiyo kawaida.
So ni this where he comes from. Eh?
Yes.
Bulahawa in Somalia. You guy anakaa amejam kuwa figured out. Mm.
So hii raya ilibaki imearestiwa na ikaarestiwa na raya fulani pia inaitwa Nur Yakub Ali.
Mm. Mm.
So wacha tuendelee.
Mhm.
On keen scrutiny and thorough interrogation, it was discovered that the suspect was to pay 100,000 to his local associate who would assist in the abduction exercise before he and another, Nur Yakub Ali, 29, facilitated to be victims movement to El Ade at 3,000, 300,000. I guess hiyo ni pesa ya kutransport wase. Consequently, another operation was conducted early this morning where Yakub Ali was cornered and arrested at Metameta area within Mandera Township by a multi-agency security team. The two have been booked in custody, undergoing further interrogation ahead of their arraignment for being members of a terrorist group, which is a serious offense under POTA, Prevention of Terrorism Act. So hii ndio hiyo raya ingine inaitwa Nur Yakub Ali.
Okay. Oh, this is his fellow Kenyan.
Yes. So hii ni raya ya Mandera. So hii kitu of course ina to bring back to story ya vetting, yes.
Mm.
Kuna watu watasema that vetting is discriminatory, but vetting helps us avoid some of these things.
Yeah.
And these things, like tuki open up borders zetu, terrorist attacks zinaenda kuwa mob.
Mm.
'Cause hizi raya zikitaka kurevenge kitu yote states imefanya huko kwao, watakam hapa Kenya,
Of course they can't go to the nini. Hawezi pata visa because passport yao is one of the lowest whatever or lowest ranked, eh?
US, hawezi panda ndege waende huko ranked.
Na hii kitu watu husema nini, better safe than sorry. If you lived in a ghetto and then maybe that's where we nini, that's where we broadcast from.
Yes.
Hapo ndio si ushutia, and then usahau kufunga mlango yako, and then maybe kuna msee mwingine ana record ya in the suburbs, si ndio?
Yes.
Who would be more worried? Nyi wote hamjafunga mlango, nani atashikwa na panic attack?
Of course, okay. So ukiwa ghetto, 'cause unajua no.
Hey, does it mean that you hate ghetto people? But life is, unasemanga, it's all about patterns. Yeah, because you're more likely to be fucked in this area. Yeah, if you leave your door open. The same way, if you leave that border open na tuallow hapo na tufungue border ya nini, ya UG, you not get like nini, utapata this type of people when you wanna try ku bomb the country from that side rather than this other side.
Yeah. Yeah.
It's just logic.
Ala. Alafu hiyo unajua inakuja.
Si ati you have anything against them na nini. It's because we've also been hit. Si ati terrorism haijai happen hapa Kenya na si ati ishai stop. It's only that unasikianga there's a truck that was blown somewhere in Mandera. Unajua every year Kosangi, by the way, it's still there.
Yes. Yeah, Kosagizo area ni serious.
It's still there. Kuna place hata ukienda nini, as kitu simple as Kurepair power lines. You move with a whole nini security team. Why? If they want to mean that hiyo place ni safe sana na hakuna wase wana leak in.
Yes, skiza jo, tukiendelea na hii story.
Yeah.
So sana tukienda kwa The Nation article, eh? Wanasema the arrest of the two on Friday morning comes amid heightened security operations in Mandera weeks after five chiefs were abducted and taken into Somalia. Wacheki, a true, true terrorist atataka kuabduct wase na kuenda nao Somalia. Wacheki, hii gava tayari ishanormalize watu kugrabiwa kwa streets. So saizi hata unaweza kuwa ukigrabiwa hapa Nairobi na unapelekwa mpaka Somalia. And we want to open up the borders. Alafu watu wako like, "Oh, the vetting is discriminatory." No, it's not. Is there corruption in it? Yes, there is. Cheki ufala karibu apate IDs. But even with this corruption, at least ina slow down. Now try to imagine where they don't even need corruption to get an ID.
Yeah.
All they need to claim is nini inaitwa? All they need to claim is number one, I'm an orphan. Number two, I'm being discriminated against. Alafu wanapatiwa ID. All this so that Ruto can win 2027.
Yeah. You know where the
Lose an election, it's not life and death.
Yeah.
Unaweza lose tu.
Now, of course, naona some Somalis who are Kenyan Somalis wanasema, oh, of course kuna yenye ana feel some type of way, but we have to, because first of all, it's very hard to distinguish. You know, if you're moving from nini, from TZ, jina yako unaweza tell, even accent.
Yeah.
Sai the accent is the same, majina ni the same, na wanafanana.
Yeah.
Unajua msee akikam hapa bonge Kiswa, ni TZ ya huko uko like the L and the R ziko.
Yes. What I notice.
Unajua ukienda msee aseme I'm a Kenyan from the beginning, uko like but sasa hii tunafesiwa na challenge moja kubwa, language yao na accent na nini ni the same.
Yes.
So probability ya kuleta msee in just issuing nini without kuongeza some few boxes kwa hizo nini unafaa kutick. It's just being safe. Because I think kitu we need vetting.
Yeah. It's being safe. So usisahau, so saizi inasemekana clan elders from Mandera are in Jilib negotiating for the safe release of the five chiefs, sindio? And then in Elwak, Mandera South, two police officers are being held after a terror suspect escaped from Elwak police station cells. Muse Muhammad Abdule was booked at the police station February 9th but escaped on February 14th after attending a court session in Mandera. Escaped.
Escape.
Ushaonaga vile masuspects hufungwa au fungwa hivi? Usha notice? Kurutu. Hata ule kurutu wa kukonwa wase magari alikuwa amepigishwa mahandcuffs jo. Kama yeye hakuweza kuescape. Now a terrorist suspect mnafanya atembee without, alafu mnataka no vetting.
Ana escape aje?
Like Kenya itakuwa, hey, tunacheza.
Itakuwa vile tuko naambiwa to be the hub. Ilikuwa kuna time tuliitwa hotbed of terrorism.
Yeah.
Tukajam sahi if this by the time tunafika sijui deck. Like Kenya, unajua Kenya every time I don't know, ukiingia kwa mall, do you feel some type of way?
Yes. Ever since Westgate.
Yeah, ever since Westgate, yes.
Ever since Westgate. Yeah. Mi hata Westgate niliendaga Westgate kufanya nini? Hiyo time hatupatana. Kwa time nimeenda Westgate. I don't know what I was doing, but I could still feel,
Could still smell fear.
yes. Na saizi it's very secure.
You get ukiingia.
Unajua saizi juu ya, yeah.
Yes. Hata the fact that kuna that level of security there inakukumbusha there's something that happened here.
Yes.
Every time kuko na nini, every time kuko na these religious holidays, Krisi, hizi Idul Others, whatever, Idul Fitr na nini, you always feel like, let's stay nini, let's stay, tuko extremely vigilant, because maybe kuna unasikianga even embassy fulani imeambia, imeadvise their people there might be a possible attack. Na hiyo time, this is during vetting. Sai, I don't know.
Yeah. So
It's stupid. It's stupid.
kitu nikatia na hii story yote ni saizi tuko kwa ile period ya ODM imejoin government in quotes.
And as a result, kitu kama hii ilicheki wase walikuwa na push story ya "Oh, no discrimination, no what, no what," ilikuwa kina waseka kina Alai. So tuna live in a dangerous time 'cause tuki open up borders zetu, mi sitaki tu open up borders zetu na Uganda, na Uganda ikuje na terrorist threat, si ndio?
Mm.
Sitaki tu open up borders na Tanzania, hazikuji na terrorist threat. So nataka ku open up borders na Somalia.
You got to open up borders in South Sudan and they have 80% of our flag.
Yeah. Tunataka ku open up na Somalia.
Mm.
But vitu waga interesting 'cause saizi nataka kujua kile gava ina feel about DCI, 'cause jo post ya DCI, like if you even go through the comments zile ziko hapo, kila mtu ana remind us juu ya nini, juu ya history ya vetting.
Mm. Mm.
Yeah, like a lot of the comments zile ziko hapa, kuna msee wa Kenyan Vigilante ilikuwa, "Why are you arresting Kasongo's new voting bloc?"
Yeah.
Yeah, alafu like kulikuwa na msee mwingine pia anajiita nani, kuna huyu msee anaita "Another reason to oppose the unilateral abolishment of vetting before getting a Kenyan ID, especially on regions bordering the porous," sikia vile inaitwa jo, the porous Somalia border.
Mm. Mm.
Cheki. So we are living in very dangerous times, and I think kuna msee alikuwa ameandika, "Ruto made a dangerous declaration to abolish 60-year-old vetting. Even other countries do vet rather than assuming they are all Kenyans," sindio? And Harun Kimani, "Why are you writing nil against his ID?" Okay, hapo sijajua anamaanisha nini. Yes, alafu pia kuna kitu wasee walibaki wame notice ni date of birth, 1st of January 1996, date of birth 1st January 1996.
Mm-hmm. Oh, at 6.
Hii neza baki nimewatetea, nishai work Eastleigh. Eastleigh niliwork na Wasomali wengi. How this happens ni story na like mtu amezaliwa kwa hao and the parents don't know when you are born, so hiyo story ya date ina happen hivyo.
Mm. Mm. So there's a date that is issued.
Yes, so wanajuaga tu ile wana guess mwaka, alafu since they don't know the date, they end up giving you the 1st of January.
Mm.
Nacheki?
Mm.
But yes, it's going to be a problem. It's going to be a problem tukijidanganya ati tunafungua border just so that William Ruto can win another election.
Mm.
It's going to be a problem. But yes, I guess this is good news because maybe this might bring some sanity, hopefully, sindio?
Yeah. Mm. Yeah. But watatry kuicoin.
Iko nini.
Sorry, watatry kuicoin waseme even with us opening you can still spot wenye wanajihide huko ndani. Yeah, wataikoin hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but yeah, okay.
Yeah.
Iko nini.
Iko nini.